Naomba nikuulize, je, umeshapata vitabu vyangu Dr. Chris Mauki ambavyo nimeviandika na vinapatikana kwenye bookshops mbalimbali, lakini sasa unaweza kuvipata kwa urahisi zaidi. Kitabu cha malezi yenye tija kama una mtoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 18. Hichi kitabu unaweza kukipata moja kwa moja mkononi mwako ndani ya masaa 24. Kitabu cha malezi yenye tija unaweza kukipata kitabu hichi pia mkononi mwako ndani ya masaa 24. Kitabu kingine kipya kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Kama hujaingia kwenye ndoa, wa kike au wa kiume, au uko katika mahusiano ambayo bado hajawa ndoa, na kusii utafute kitabu kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Vitabu hivi vinaweza vikafika mkononi mwako kwa kupiga simu zinazotembea hapa mbele, namba zinazotembea hapa mbele, au nikikusaidia kuzitaja ni 0769 112 116, 0769 112 116. Ndani ya masaa 24 vitakuwa mikononi mwako kwa bei nzuri kabisa. Ninaomba leo nikusaidie vitu vitakavyoweza kujenga maisha yako na mtazamo wako kwenye suala zima la ndoa, ili endapo mtafika kwenye changamoto mtazoshindwa kuzimudu alafu zikawapeleka kuachana, mfahamu vitu ambavyo vinaweza vikatokea hususan kwa watoto wako. Mtakapo Tengana au mtakapoachana, tegemea madhara yafuatayo kwa watoto wako. Mtakapo Tengana au mtakapoachana, tegemea madhara haya yafuatayo kwa watoto wako. Nimefanya na nimeandika mambo mengi na madhara mengi, lakini leo nikupe madhara manne tu. Dhara namba 1 ni madhara ya kihisia. Madhara ya kihisia. Hapa watoto wako watapita katika nyakati za majonzi, watapita katika nyakati za huzuni, watapita katika nyakati za frustration, kutokujielewa, kuchanganyikiwa, na watapita katika nyakati ambazo watajikuta wanalia machozi bila kujua nini kitatokea katika maisha yao. Hili ni dhara namba 1, na ufahamu kabisa ulitegemea litatokea pale ambapo mtaamua kutengana au kuachana na mwenzako au mzazi mwenzako au mume wako au mke wako. Dhara namba 2 ni madhara ya kitabia. Hapa tunafika kwenye kipindi ambapo watoto wanakuwa na tabia ambazo zitakuwa mbaya kwa sababu wanapoteza malezi ya mlango mmoja au malezi ya upande mmoja. Na mara nyingine wanaweza wakawa wana changamoto za kitabia, sio kwa sababu tu wameshindwa kulelewa vizuri, lakini kwa sababu ndani yao wana yale maumivu ya hisia ambayo ni changamoto ya kwanza, na kwa sababu wanataka kuyatoa, wanataka kuya vent out, kwa sababu ndani yao yanawatesa, yanapita katika baadhi ya tabia za kikaidi, na mwisho wa siku wanaonekana wana tabia mbaya, na unaweza kushangaa kwa nini ana tabia mbaya wakati huu, wakati hakuwa hivyo. Ni kwa sababu madhara ya kitabia yanaonekana sana kwa watoto ambao wazazi wao wanapita katika kutengana na wanapita katika magomvi, na mwisho wa siku wanaishia kutengana. Madhara kama ya kitabia ni kama tabia za fujo, udokozi, wizi, kujitenga, kuthrow tantrums, ile kutaka vitu kwa lazima, kujiangusha, kelele nyingi na vitu kama hivyo. Upweke, wanakosa ujasiri mara nyingine na vitu kama hivyo. Lakini madhara namba 3 ni madhara ya sonona au depression au dalili za depression. Watoto hapa mara nyingi huonekana kupoteza hamu ya kula, mara nyingi wanapoteza usingizi, wanashindwa kulala vizuri, au walikuwa wanalala mapema anashindwa kulala mapema, lakini wengine wanajitenga, lakini wengine wanaona ni rahisi kukata tamaa ya maisha. Hapa ndipo wanaona ni bora kufa kuliko kuishi. Na sio tu kuwaza, wako wengine ambao wanaenda mbali mpaka wanajaribu kuattempt kuondoa maisha yao. Na madhara namba 4 ni madhara ya kimahusiano. Wengi wanakuwa wagumu au wanakuwa na vitabia vinavyowafanya wanakuwa na vimagomvi na marafiki zao. Kwa hiyo wanakuwa wagumu kwenye kushirikiana na marafiki wenzao. Kwa mahusiano yao na marafiki wenzao yanapata shida. Na bahati mbaya tabia hizi zinaweza zikaendelea kukomaa kwa jinsi wanavyozidi kuwa wakubwa au watu wazima, na mwisho wa siku wanapoanza kufika kwenye umri wa kuhusiana, mahusiano ya kimapenzi, wakaanza kupata changamoto za kimahusiano. Na hapo ndipo ambapo wanaweza kuingia katika uchumba au kupita katika mahusiano na wakajikuta hawawezi kukaa, wanaachana, anapigwa chini, anaenda huko anatafuta mpenzi. Mwisho wa siku wanapokuja kuingia kwenye ndoa, wanakuwa tayari wana maumivu mengi kwa sababu ya mahusiano yaliyopata shida, na wanashindwa kuwa stable kukaa katika ndoa kwa sababu ya hisia zao zilizoumia na tabia zao zilizoumia, na mwisho wa siku wanaenda sasa kufanya kuachana tena katika Mahusiano na ndoa kama ambavyo ilitokea kwenye maisha ya wazazi wao. Na hapa ndipo theory ya divorce cycle au gurudumu la talaka au gurudumu la kuachana inapoanzia. Wanatoka, ndio maana wanasema 75% ya wale waliotoka katika familia za wazazi walioachana nao huja kuachana vile vile. Kwa nini? Kwa sababu gurudumu limekwenda kama nilivyokuambia katika changamoto hizi nne na kufika kumfanya mtoto huyu au mtu huyu sasa ameshakuwa mtu mzima kushindwa kuwa stable kukaa katika mahusiano yake. Tufanye nini kwa watoto wetu ili waepuke kupitia haya? Jambo la kwanza na muhimu sana, waza, fikiria na maanisha unapokuwa katika ndoa yako, kwa sababu unapotoka kuna vitu vingi vinatokea kwa watoto wako kuliko hata kwenu. Nimezungumza topic inayosema talaka 6 ndani ya talaka moja au talaka 6 kwenye talaka moja. Ukienda kwenye somo hilo utakutana na vitu ambavyo vinaweza kuwa msingi wa haya niliyoyazungumza. Naitwa Dr. Chris Mauki.